Majonzi yanamzidi Alex Oyeyo sekunde chache baada ya kuanza mahojiano. Uchungu wa kupoteza wanawe watatu mikononi mwa mkewe unamzidi nguvu. Mkewe Linet Munala aliyejifungua wanawe pacha mwaka mmoja uliopita anadaiwa kuwageuka wanawe Jumatatu asubuhi na kuweka sumu kwenye chakula chao. Wakati wa tukio, mumewe alikuwa kazini anakofanya kama dereva wa lori.
Baba yao alikuwa mbali kidogo, ndiye alinipigia simu kama mimi kuniambia ya kwamba watoto wamekufa. Kujaribu kumuuliza kindani ni nini, hata yeye hakuwa anajua sababu yenye ilifanya ya bibi yake kuua watoto.
I was the first person wenye tulipigwa simu immediate, tukakimbia kwa scene. So far ni jambo ya kutatanisha. It's been seen so by me, pictures zenye hata wengine unashindwa kulala.
Familia imethibitisha kulikuwa na tofauti kati ya wawili hao wiki jana, ila hawangefikiria mkewe Oyeyo angechukua hatua hiyo. Inadaiwa baada ya kuwaua wanawe, alimtumia ujumbe rafikie akimweleza kile alichofanya kabla ya kutoweka.
Chenye ningeomba serikali yetu wajaribu kutusaidia katika uchunguzi ili tukaweze kujua chanzo cha hili jambo.
Shughuli ya upasuaji wa maiti ulifanyika leo na kuthibitisha Adrian Ochieng wa miaka 4, Keila Ann na Keila Kerubo wa mwaka mmoja walipewa sumu.
Tumeambiwa ya kwamba watoto ni kama walipewa sumu yenye haijajulikana ni sumu aina gani.
Mshukiwa Munala aliyekamatwa na maafisa wa upelelezi alikokuwa amejificha aliwasilishwa mahakamani Jumanne.